Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kimeweza kutokea. Nimetoka kuletea story kuwa bwana TUERNY, mrembo kutoka hapa Bongoland, jana bwana aliweza kufanya interview na kuzungumza kuwa yeye bwana alikuwa na mahusiano na ROMYJONS kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ni ex wake na waliachana kwa sababu alikuwa anataka vitu vingi. Yani kwamba TUERNY yeye alikuwa anataka vitu vingi, lakini ROMYJONS huenda hakuwa navyo. Kwa hiyo wakaamua tu bora wapigane chini. Sasa bwana, hicho kitu watu wengi sana wameweza kulalamika kuwa bwana TUERNY kusema hivyo kuwa yeye bwana alitoka na ROMYJONS sijui nini nini, wakati ROMYJONS yupo kwenye ndoa, ni kama kumharibia ndoa yake ROMYJONS. Unaona bwana, ni kama kumharibia. So watu wengi sana wakaweza kulalamika. Nimekupitisha kwenye comment ukaona watu ambao wanalalamika kuwa bwana TUERNY amekosea sana kusema kuwa eti yeye alikuwa na mahusiano na ROMYJONS na wameachana. Haina haja kama walikuwa wote na sasa hivi ROMYJONS ana ndoa yake, haina haja kumuongelea ongelea, ni kama vile anamuaibisha, anamkwaza moyo yule mwanamke ambaye ipo naye, au sio? Sasa bwana ROMYJONS baada ya kuona hivyo ameona naye asikae kimya, amekuja na kumjibu huyu mdada, kwa kumwambia kwamba ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, huu ujumbe ambao unasema kwamba maex tuheshimu ndoa, mahusiano ya mwaka 2000 ndio yaongelewe hadi leo jamani, akuweka emoji ya kulia. Mahusiano ya mwaka 2000 ndio yaongelewe hadi leo jamani, maex tuheshimuni ndoa.
Hizo story kwamba TUERNY ameenda ameolewa huko alikoolewa and then baada ya kurudi ni kama mahusiano yakaisha.
Si kweli. Sikiliza, hata siku ambayo tunagombana na RJ nakumbuka, yaani tumegombana mfano pap pap leo, and then nikaondoka, nimeondoka nimeenda huko kurudi tumerudiana na RJ, so sidhani kama RJ alikuwa na ameumia sijui nani
Okay.
Kwa mfano
nani kuona huyo mtu wa huko. Kumbuka yule mtu alikuwa yuko huko, huyu mtu wa huko alikuwa yuko huko.
Okay. No.
Kwa baada ya kuachana naye ukarudi kwa RJ.
Nikarudi huku na basi kurudi tena kule.
Vizuri tu. Na RJ akakusamehe.
Ai, tulisameana na yeah.
Life goes on.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Wewe ni mkweli sana. Yes.
Tulifanya kitu gani ambacho mimi hapa nafikiri mimi nilikuwa nataka vitu vingi.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Okay.
Mimi nijikuta tu nataka ni mambo mengi, nataka ni sioni kama na, yes, sioni kama nafaa vitu vichache.
Demand ni kubwa.
And then zikatokea hizo story kwamba TUERNY ameenda ameolewa huko alikoolewa and then baada ya kurudi ni kama mahusiano yakaisha.
Si kweli. Sikiliza, hata siku ambayo tunagombana na RJ nakumbuka, yaani tumegombana mfano pap pap leo, and then nikaondoka, nimeondoka nimeenda huko kurudi tumerudiana na RJ, so sidhani kama RJ alikuwa na ameumia sijui nani
Okay.
Kwa mfano
nani kuona huyo mtu wa huko. Kumbuka yule mtu alikuwa yuko huko, huyu mtu wa huko alikuwa yuko huko.
No.
Kwa baada ya kuachana naye ukarudi kwa RJ.
Nikarudi huku na basi kurudi tena kule.
Vizuri tu. Na RJ akakusamehe.
Ai, tulisameana na yeah.
Life goes on.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Wewe ni mkweli sana. Yes.
Tulifanya kitu gani ambacho mimi hapa nafikiri mimi nilikuwa nataka vitu vingi.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Okay.
Mimi nijikuta tu nataka ni mambo mengi, nataka ni sioni kama na, yes, sioni kama nafaa vitu vichache.
Demand ni kubwa.
And then
Unaona bwana, sasa ROMYJONS baada ya kuwa amesema hivyo akaja akasema kwamba media yenu ya kwenu wenyewe mnaalika nyie wenyewe, maswali ya miaka 2000 mnawauliza wenyewe. Sema vidada poa vya bongo bwana vinajuaga kujishusha brandi sana. Unaanza kumwongelea kiumbe ambaye alipita tu kwenye mwili wako na sasa hivi yupo na familia yake. Hakunaga sifa ya staili hii, kwamba hakunaga sifa ya staili hiyo zaidi ya kujiaibisha tu. Na mbona mlioanza nao hao mlioanza nao kipindi mna kula makamasi waga hamwataji hovyo. Anasema kisa tu hawa wana majina wanajulikana ndo mnawatajataja kila kukicha. Huyu akaja akasema nimependa neno vishtobe. Vishtobe sijui ndo ametaja nini hiki kwamba na mbona vishtobe mlioanza nao kipindi mnakula makamasi. Yakaja akasema kabisa mtu ashaachana na mtu na unajua ana familia, lakini unaenda kupayuka, ni utovu wa nidhamu huo. Vitu vikiisha vimeisha, hakuna cha ex. Anasema sijapenda kabisa.
Mwingine akaja akasema kwa Wasafi hakuna media hapo, ni kijiwe cha wahuni. Akaja akasema naunga mkono hoja maex, tuheshimu ndoa, lakini kama hujawahi kuoa au kuolewa huwezi jua maana ya ndoa. Kwa hiyo niseme tu maex acheni shobo. Ilishaisha hiyo. Akaja akasema ila mimi chanzo ni wanahabari wenyewe wanakuuliza maswali chonganishi. Akaja akasema jamani maex mtu acha ise, kama mimi nina kimoja hicho kama kupe, yaani kila kukicha kiko nyumbani kusalimia, kisa kalizana mimi. Jamani tushaachana. Tushaachana. Isiwe tabu basi, mimi tayari nina mwingine. Hapo mwingine akaja akasema kuwa kiukweli mwenyewe huwa anashangaa sana, yani ukiitwa kwenye interview ma ex, yani ukiitwa kwenye interview ma ex roho juu juu, tena hata hawajawahi, tena hata hawajali huyo mtu yupo pamoja na maisha yake, lakini uko kwenye interview utasikia maboko yameanza kutoka. Yakaja pia akasema kwamba ili mradi waharibu ndoa za watu tu. Akaja akasema mimi naona tatizo ni la watangazaji, hakuna maana ya kutaka mtu kusemea mambo ya tangu enzi hizo. Anasema huyu mwingine akaja akasema yani huu ni upuzi kabisa, mtu ana ndoa yake alafu watu mnaenda kumsemea mambo yasiyojulikana. Kwa sababu kwamba ex walishindwa na washindwa na walegee katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Kwa sababu kwamba endeleeni hivyo hivyo kuwaitaga wadangaji kwenye ma interview zenu. Jamani, kwa sababu kwamba fact kabisa watu wako busy na maisha yao, mnaanza kuongelea. Sio kitu kizuri jamani. Naona bwana, watu wako busy na maex wao, mnaanza kuongelea, sio kitu kizuri jamani.